E bwana, mambo vipi tena wakati huu tena tunakutana tena kwenye mbili tatu, na nitapiga story hapa. Niko na Nigga C, lakini pia na mshikaji wake Nigga C atakwenda kutuambia yeye anaitwa nani, lakini pia ni kwa namna gani basi wana mahusiano ya kufahamiana na Nigga C. E bwana, mambo vipi bwana?
Kama kawa baba, kwema.
Kwema mkuu wangu. Wanakuita nani mzee wangu?
Baba, mimi ni Nick Sani aka Nick Almando, mtoto wa Jambo Squad, pia machizo wangu sana. E, baba.
Baba, nakuona umedrip sana eh? Umepania ama ni nini? Sasa nataka kwenda kwanza kukuuliza kwanza. Jana nilikuwa napita kwenye nini, kwenye status ya jamaa hapa, nikaona amekuposti sana. Jana ilikuwa ni nini jana?
E bwana, jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwangu, ni bless up sana, ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo mwanangu kama ni gas boom matatizo, ilikuwa ni kama surprise kwa sababu saa 6 kamili usiku au uongo boom?
Kabisa.
Jamaa aliniposti nini, nilienjoy sana kwa sababu unajua ni mwana wangu, ni mwamba. Bless up.
Yaani imekuwa kama kawaida kwamba washikaji wakiwa wanazaliwa huwa tunapostiana. Nini cha ziada ambacho unaona kwamba labda mshikaji anaweza akawa amefanya labda kwa ajili ya siku yako muhimu? Maanake unajua tumeshazoea kwamba mtu mimi nikikuposti basi ile happy birthday mwanangu, afu inakuwa basi basi, au yeye Nigga C ni mwanao. Nigga C zaidi ya hivyo amefanya nini zaidi ya kukuposti?
Baba, unajua bana ni gas boom sasa hivi ni fogo sana. Kuna viwanja Morombo, unajua baba? Kuna viwanja Morombo viko ni mambo ya 18 kwa 30, 40 kwa 50. Jamaa ka bless hapo, hata ka kiwanja kidogo nijenge ka kiamba kidogo. Mambo iwe mzuka kidogo baba.
Kwa hiyo kumbe ule urafiki ambao wanasema urafiki wa kufa kufaana bado upo mwanangu. Umeona Nigga C pamoja na kukaa kimya, tunajua watu wanatengeneza hela kupitia mziki tu, kumbe ni mafogo wanatengeneza hela kupitia michongo mingine. Baadaye mimi nitamhoji kwamba tofauti na mziki anapiga michongo gani, lakini nataka nikuulize swali moja kwamba Nigga C ni mshikaji wako, tukitoa ushikaji wenu wewe mwenyewe hapa hapa, hata kama anasikia, msanii gani unahisi kwamba hip hop Arusha anaibeba tofauti na mshikaji wako? Hata kama ni mshikaji wako basi unaweza kusema ni mshikaji wangu, au kama sio yeye, wewe nitajie mshikaji mkali wa hip hop hapa Arusha wako wako favorite, tofauti na hiyo kitu alokupa.
Baba, najua kwamba tunao wasanii wengi sana wa hip hop. Tunajua tuna waandishi wazuri, watu ambao wako concentrate sana kwenye game. Lakini niongelee reality. Unajua na mimi naangalia reality, sio kwa sababu labda ni vipi, lakini hamna mtu mimi namsikiliza na enjoy na napenda mashairi yake kama ni Gas Boom matatizo.
Sio kwa sababu ni mshikaji wako.
Sio kwa sababu ni mchizi wangu wala nini. Mimi huwaga naangalia kitu gani anafanya. Sometimes tunakuwa ma studio, najua uwezo wake wa kuandika, najua uwezo wake. Kwanza jamaa ana sauti nzuri sana, mimi sijaona before hapa.
Okay, speaking about Nigga C, tukimtoa yeye, wewe mwenyewe unafanya mziki?
Ah, nafanya mziki lakini unajua bana, kuna wengine tunafanya for fun, ndio maana tunakuwa mashabiki wakubwa, lakini kuna watu wanafanya, yani wanafanya kama kazi, wanafanya watu tayari wana wigo mkubwa, industry yao ni kubwa, kama ni Gas Boom matatizo.
Manake nikikucheki mwonekano unaruhusu kuwa msanii, manake hata ukiwa unapita basi barabarani mtu ata huyu jamaa labda ni msanii, na nikicheki matatu na nini, mwonekano fulani kinyama, tukiziangalia tatu ziko za kutosha. Unaweza kunipitisha tu kidogo kidogo gharama zilizotumika na maana, hata tukianzia kuna tatu hapa ya ua nini na imechanganyika, unaweza kutuambia maana yake na iligharimu kiasi gani labda?
Baba, hizi tattoo tu nikitoa hapa mpaka hapa baba, nitaendesha range hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, bado hapa mpaka huku, bado hapa mpaka hapa, bado huku.
Hapo mpaka hapo, yani unaendesha renji
Naendesha range kama sita.
baba.
Miguu bado kwenye miguu, range kama sita.
Unawaambiaje wale watu ambao wanasema kuchora tatuu ni kujiharibu ama ni kutumia fedha kwa kama kupoteza fulani hivyo, unawaambiaje?
Tattoo ni kama unavyojenga nyumba. Kila kitu unachofanya kwenye hii dunia inahitaji gharama. Kwa hiyo tattoo ni urembo kama mtu anavyonunua gari, tunavyonunua nguo tunavaa. Kwa hiyo tattoo tena, ukizungumzia mji wetu wa Arusha, tattoo ni Unyamwezi, kama sisi watoto wa Kinyamwezi sana.
Na inspiration ya hii kuchora tatuu na mwonekano ulipatia wapi wewe?
Ah, ni feelings. Ni feelings kwa sababu tattoo zangu zote ni memory. Lakini tukizungumzia gharama ya tattoo, mjomba wangu, kweli ni kama yani baba, ni kama renji sita hapa mpaka hapa.
Yaani hapa mpaka hapa ni kama
Range 6 mzee wangu.
sita baba. Kwa sababu ni lot of money.
Na hii sasa umechora hapa Tanzania kwa range 6 hizo ni Tanzania ama ni wapi mzee wangu?
Jombangu iso bongo.
Hiyo sio bongo.
So bongo.
Na wala sio zile za 30,000.
Wala hizi sio zile za 30,000 baba.
Na hii yani hata tukikaa miaka mitatu minne hatuwezi kuona inakuwa nyekundu hii.
Kila siku inang'aa baba. Hizi sio zile tatu za kupaka majani nini kupiga piga zivimbe. Hii inaweza nikapiga na ivimbe.
Baba, renji 6. Mzee wangu, renji 6. Hichi kimya kweli kina mshindo. Sasa na upande Nigga C, huu mwanao unamsaidia vipi ili na yeye aweze kuwa msanii? Yeye amesema, anasema anafanya mziki for fun, lakini tukimwangalia ni kwamba ana uwezo huo wa kuweza kufanya mziki, na of course nitatembelea studio kusikiliza ngoma zake ambazo amezifanya for fun, ili tuendelee kujua kwamba mwamba anatisha kiasi gani. Wewe kama mwanae umejipanga vipi kuhakikisha kwamba mwanao pia naye anaenda?
Bana, kwa upande wa mwanangu mimi sio kujipanga. Mimi naweza nikajipanga kwa mtu mwingine, mtu baki ambaye labda ndo Tanzania urafiki leo au kesho au nimeanza naye jana. Huyu mwanangu since day one, kuanzia mimi mchali mdogo sana, umeshaona. Kwa hiyo kuwa naye tu tayari hivi ni kwamba tayari ana msaada mkubwa sana kwangu. Ni kwamba kama alivyokuambia tu kwamba anafanya for fun. Ila akiamua kufanya kwa ajili ya business, ni mtoto wa bibi, ni Almando, yuko under management ya watoto wa bibi. Kwa hiyo kwake inakuwa ni urahisi, studio ataingia, videos atafanya, connections za promo pia atapata, au siwe? Kwa hiyo Nixon kama alivyokuambia yeye mwenyewe Almando wangu, ni yeye tu akishaamua kuwa serious kama nataka sasa nifanye kibusiness, kwa sababu sasa hivi Niki alikuwa kwanza miaka kama minne mitano alikuwa hayuko Tanzania. Kama ulivyoona kuna tatu yake moja hapa ampiga US, alikuwa zake mbele. Kwa hiyo amekuja amerudi sasa hivi ni kama mwaka na nusu miaka miwili ndio yuko TZ. Kwa hiyo tu yeye mwenyewe ataniambia tu muda gani anakuwa yuko tayari, maana muda mwingi mimi nikirekodi niko naye studio. Kwa hiyo ni maamuzi tu yeye mwenyewe hajachukua ya titi for tati.
Mzee wangu sasa hivi una kishimba, lakini mpaka sasa hivi sioni tatu kwenye mwili wako. Vipi wewe tatu? Tatu tunachora au vipi?
Kama nilivyokuambia Niki, hiyo ni hulka ya mtu na pia ni kama nilivyokuambia ni feelings ya mtu. Kwa mfano kama mimi naitwa Nigga. Mimi nimekaa na wauni since day one kuanzia mtoto. Naitwa Charlie, yote majina ya kiuni. Nyimbo zangu zote kwa hadi michezo ya chuga tumetunga sisi, mshaona. Lakini kila kitu ni feelings ya mtu. Mimi sijatoboa sikio, sijachora tattoo, ingawa nakutana kila mtu ananiambia mwanangu mwili wako wewe white boy nini, kupiga tattoo utapendeza, kutoboa masikio, unajua zile. Mimi siwezi fanya kitu kama hicho kwa sababu sio feelings zangu. Kwa sababu Niki yeye kama hivyo unavyoona ni starehe yake pia. Hii anang'aa. Alafu pia hapa kuna historia za maisha yake, za familia yake, kila tattoo hapa ina maana. Kwa hiyo na mimi kama siku nitachora tattoo basi itakuwa na maana fulani, lakini sio michongo yangu.
Sema Niga, tuachane na mambo ya tatu. Mimi kuna mtu aliniambia kwamba Niga wewe sasa hivi umeisha, yaani kimziki chali. Unaweza ukamjibu vipi huyu mtu?
Mimi namjibu kwamba nimevimbiwa mistari afu najamba tu mavesi always.
Mama. Umefanyaje?
Nimevimbiwa mistari afu najamba tu mavesi. Ndio maana sisi tumechukua tuzo, hatujaishi da. Sisi tumechukua tuzo, tunaishi Arusha. Kwa tumechukua tuzo da tukaileta Arusha. Unajua watu wengi wanataka wakuone hujaisha, uwanunie, uwaletee ustaa, ukae mbali na watu, ndio mtu anaona hujaisha. Ila mtu ukishamsalimia mtu vizuri, ukakaa naye ukaongea naye vizuri, anakuchukulia uko naye sawa. Umeshaona?
Ila Niga, ngoja kwanza Niga. Niga, sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya hip hop, wanafanya hip hop mbele huko Dar es Salaam mbele na sehemu nyingine nyingi. Na watoto wenyewe wa Dar es Salaam wanasema kwamba siku hizi Chuga kama wenyewe pia wamekuwa laini, nikicheki mnavyo drip nini, mnavyopendeza na nini, muonekano wote umekuwa sio tena ule wa kichuga chuga, umekuwa laini yani. Hebu wajibu watoto wa Dar es Salaam hao.
Mimi nawajibu kwa nafurahi kwa kuniambia hivyo, kwa sababu hapa niliposimama nyuma yako unajua huwezi angalia ni shule ambayo nimesoma mimi, au sio bana? LRI Secondary School. Sisi tulikuwa tuna nyimbo yetu moja inaitwaje, unajua? Tulikuwa tunaimba tunasema hivi, hataki kuoga. Akiulizwa eti anasema si hip hop, ananuka miguu. Akiulizwa eti anasema si hip hop. Sasa watu wengi wanajua hip hop ni uchafu brother, au sio? Wewe unaona watoto sasa hivi wanaveta maviatu marefu, yamekaa hivi, sijui nani nani, sijui wadudu. Wewe ushapitaga ukamkuta mtu mwenye akili zake amevaa vile.
Ila lakini Niga nao mwenyewe ulishafanya hivi.
Yaani hiyo nikiwa chali mdogo. Unajua zamani yale ni maisha ya culture ya zamani ya Chuga. Lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe nilikuwa na Niki Kwake leo mchana tunakula chakula cha mchana, akanionyesha ni clip ya ilikuwa ni clip ya Eminem na 50 Cent wanafanya freestyle. Akaniambia umeona na nani na Drake, eh? Akaniambia Drake sasa hivi amekuwa Mnyamwezi. Angalia wanaofanya hip hop tunafanya sisi, si ndio? Lakini wanaotaka soko la dunia wako mbele. Hebu niambie msanii gani wa hip hop wa Marekani mfano ambaye hapendezi? Kwa mfano mimi nakumbuka kina Lil Wayne, Young Man wale walipewaga tuzo kabisa ya wasanii wa hip hop wanaopendeza.
Sasa Niga, ngoja Niga, kilichokubadilisha wewe hasa ni nini cha kusema kwamba sasa hivi unapendeza na nini, hutaki tena kurudi way back kuvaa vile kigumgumu, hutaki kuvaa viatu vikubwa na nini, wakati ni kama mnaita culture? Maana mimi niko hapa Chuga way back, lakini ukiuliza watu wa Chuga wanakwambia huo ndo uchuga, huo ndo ukila kitu. Wewe ni nini kimekubadilisha Niga?
Mimi hapa of course kwanza mimi hamna kichonibadilisha kwa sababu ni kama sasa hivi tu watoto wa Chuga wengi unaona wanaonyesha matoyo, kuna wanaovaa beret ambazo ni za uviringo, kuna wanaovaa beret ambazo ni kama zile za mzojo wangu, na kuna machalii wote unaona wanavaa flat cap kama mimi, wanaziweka hivi, mshaona? Mimi nilivyokuwa chalii, mimi sivaa hilo kiatu la kushongoka. Nilikuwa piga matravolta, manini, lakini msanii kama msanii utakiwa ukaririke. Ndio maana mimi nilivyokuwa mdogo pia, mimi brother wangu alikuwa anauza nguo. Alikuwa ni anang'aa. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kwenye show, mabrother zangu wako razi watoe nguo zao kwenye madrow, miwani zao nivae. Kwa hiyo nitakuja nimevaa mnyonyo, kesho nitakuja nimevaa pensi, kesho nitakuja nimevaa lipana, kesho nitakuja nimevaa dura, kipindi mandada au sio bana. Kwa hiyo sasa hivi nimezidi kung'aa zaidi kwa sababu nimezidi kuwa mtu mzima, najielewa. Simpigii tena kaka yangu simu eti nipe nguo fulani, si nguo fulani, najichagulia mwenyewe. Na sasa hivi unavyoona wewe kufanya video, unataka nivae kama wale machali? Hapana. This is business my nigga, kwa sababu huwezi kuvaa koti kwenye jua wala huwezi kuvaa kaushi kwenye baridi. Kwa hiyo watu tu wajue kwamba hivi nisipopendeza watanisema kaisha yule. Hata kama sasa hivi tu nang'aa kama hivi. Ndinga hii sasa hivi hii nimechukua juzi tu nataka niiuze. Umeshaona? Lakini wanakuambia ameisha. Sasa je, nikivaa vile tunaonekana jamaa amepoteza huyu.